Yes, Damiano, tutazame mchezo huu Simba dhidi ya Mashujaa Football Club tokea Kigoma.
Ndio.
Takwimu za nyuma kati ya timu hizi mbili hazijawahi kuwa rahisi hata kidogo. Inapokutana Simba na Mashujaa, aidha goli moja, magoli mawili. Kati ya hivyo Simba anatoka mmoja ama mbili. Ugumu wa mchezo wa kesho ambao Simba matokeo ya nyuma yanaonyesha kwamba zilikuwa mechi tough kuelekea mchezo wa kesho, na Simba ambayo imetoka kwenye wakati mgumu. Unaona Simba akifanya vizuri ama hasira zake zikiisha kufanya vizuri mchezo ujao?
Bado sioni Simba ikiwa tishio. Sioni Simba ikiwa tishio kutokana na wachezaji ambao walikuwa nao. Yes, ameongeza sajili hivi sasa Oura ni tishio kweli kweli, anacheza kweli kweli, wana golikipa Jibrila, lakini bado sijaona ile partnership nzuri, chemistry ile ya Simba bado haijakuwa 100%. Kwa hiyo haiwezi kuniashua mimi nikasema yes, kutokana na quality yao wanaweza kupata matokeo, inakuwa ni vigumu kweli kweli kuamua hivyo, lakini mpaka tuone ile community yao katika kiwanja inakuwaje, wanachezaje, partnership yao baina ya mchezaji na mchezaji inakuwaje. Tuliona pia ingizo jipya Gueye kwa Steven Barker akimwamini kweli kweli, akimpa dakika chache kipindi cha pili mchezo dhidi ya Esperance de Tunis, na alionyesha kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Sasa kwa wachezaji kama wale kwenye mechi kama hizi wanaweza wasikupe kile ambacho umekitarajia. Natakiwa kwanza azoee timu, ni bado ni mpya kwenye kikosi, tofauti na wachezaji wa vilabu vingine wanaonyesha uwezo wakiwa wana muda mrefu. Lakini pia kwa kikosi hichi cha Simba bado maingizo mapya ni mengi sana, sio? Kwa hiyo lazima kuwe na time ambayo itawasaidia kila mtu kumsoma mwenzake ili amjue na amwelewe wanapokuja kucheza sasa katika mashindano makubwa na hata mashindano ya ndani, iwe ni rahisi kupata matokeo. Kwa hiyo kwa mchezo wa kesho pengine tunaweza tukaiona Simba tofauti. Tofauti na Simba ambayo tumeiona Tunisia. Tunaweza tukaiona Simba tofauti na inaweza ikapata matokeo pia, lakini kutokana na Mashujaa nao pia si wa rahisi wa hivyo, nao watakuja pia kucompete, watakuja kuonyesha hari, na unajua timu za daraja la kati inapokutana na timu hizi kubwa za Kariakoo, wote wanakuwa wanakamia mechi kweli kweli, na wanahitaji kujionyesha kwa sababu ndio brandi pale. Mawakala wamekaa pale wanaangalia, wanatafuta ugali.
Wanatafuta ugali pale.
Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi rahisi hata kidogo. Kwa hiyo Simba wanaweza wakapata tough game.
Yes, sawa, tutazame baadhi ya vitu ambavyo tunaweza tukavitazama kuelekea mchezo huo, lakini pia picha inayokuja kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Esperance de Tunis wa klabu bingwa barani Afrika. Ukijaribu kupitia official account za Simba pamoja na ya msemaji wao Ahmed Ally, mimi nimejaribu kufanya utafiti kidogo mfupi. Ukizungumzia sasa hivi akiposti kuhusiana na Simba, mashabiki kama wanaonekana kureact negative. Bana chana tu angalia kazi nyingine, fanya hiki, unaona?
Wewe acha tu. Ndio.
Kuna vitu kama mashabiki wamekatia tamaa Simba kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Mashujaa. Kitu gani ama vitu gani vya kuzingatia mno kwa mwalimu Steve Barker kuhakikisha anarudisha imani ya mashabiki ambao pengine watashawishika na mchezo wa kesho kupata nguvu kuelekea mchezo wa Jumapili?
Kitu Charles, unajua mojawapo ya kitu ambacho kinafanya iwe hivyo, itokee hivyo, ni kuwa na uvumilivu ambao umefikia sasa time ya kusema kwa nini tunakuwa hivi na ikiwa hamna sababu yoyote. Kwa sababu watakuja kwenye swala la uongozi, utaangalia shape ya uongozi, uongozi uko vizuri. Watakuja pia wataondoka kwenye uongozi, watakuja kwenye swala la wachezaji. Watakwambia wachezaji hawajitumi 100% uwanjani, kila mchezaji anafanya kitu chake uwanjani, hakuna ile community na chemistry unapokuwa uwanjani. Ukiangalia kitu kingine, ile room ya wachezaji kuwa na maamuzi, ama tunasema mchezaji kutokana na uwezo wake binafsi anaonyesha nini ndani ya uwanja. Kwa hiyo unakuta wachezaji wote the same. Hata unakuta timu imeelemewa, lakini hakuna mchezaji hata mmoja ambaye anaipigania hiyo timu kupata matokeo. Nikupe mfano mmoja.
Ndiyo.
Pale Uingereza kwenye ligi ya EPL, kipindi ambacho Manchester United hakuwa vizuri, Manchester United wamebadilisha makocha zaidi ya 11 hivi sasa mpaka hivi leo. Kwa hiyo ukiangalia kwa rotation ya makocha ambao wanakuja na kuondoka, unakuta ni shida ni management, ni uongozi tu ndio ambayo inakuwa ni shida. Sasa ukiangalia kwa approach ya kila mwalimu ambaye amekuja pale, ni approach ya tofauti. Sasa kwa Simba, kitu ambacho kinawafanya wanavunjika mioyo ni kuona uongozi pia hauko pamoja na wanachama na mashabiki wao. Sasa Usitarajie kama unamwona mwanachama anavunjika moyo na ameshajua kwamba wewe unatudanganya au unasema hivyo kwa ajili ya kutupoza. Hivyo zamani ilikuwa ni kitu cha kawaida sana. Na akifanya hivyo msemaji wao, unaona mashabiki wanajaa pia uwanjani, lakini pia kutokana na kauli yake ambayo ameizungumza hivi karibuni, sio ya kusema kwamba mashabiki wa Simba ambao wana mioyo migumu ndio waje uwanjani.
Ndo waje uwanjani.
Mashabiki ambao wamekata tamaa wanaweza wakatulia nyumbani.
Basi wanaweza katulia nyumbani.
Kwa hiyo wakasikia tu.
Wakasikia tu.
Kwa hiyo naona ni kauli ambayo kwa kiasi kikubwa imezidi kuwavunja mioyo wana Simba na mashabiki wa Simba. Kwa hiyo wanapokuja kureact kwa msemaji wao ni kutokana na kile ambacho pia kinaendelea hivi sasa kwa msemaji wao, kwa kikosi chao, akifanya vizuri mechi tatu za CAF Champions League amepoteza, haijawahi kutokea, ndo mara ya kwanza hivi Simba kupoteza mechi tatu katika hatua ya makundi. Kwa hiyo kila mtu ambaye anamuona Simba anaona ni sehemu ya yeye kuchukua point, na zile timu ambazo ziliaminiwa kwamba zinaweza zikatoka ndizo ambazo ziko top, zinaongoza kundi lao. Kwa hiyo mtihani bado ni mgumu na wameshakata tamaa kwamba hatuwezi kuqualify kufika robo finali kama ilivyokuwa miaka ya nyuma chini ya Patrick Aussems, Pablo. Kwa hiyo unaona ni mlima mzito ambao wanao Simba.
Tumalizie hapo Damiano, kwenye issue ya Simba ama kwenye mechi ya Simba. Mchezo wa kesho wa Simba dhidi ya Mashujaa unaweza ukawaathiri wachezaji kisaikolojia ama ukawarudisha kisaikolojia. Anazungumzia hapa kama watapata matokeo mazuri inaweza kawarudisha kwenye morali yao ya kuelekea mchezo ujao, ama wakipata matokeo mabaya inaweza kawaathiri ikawatoa kwenye reli tena kuelekea mchezo ujao.
Yote inaweza kutokea. Kutokana na inaweza ikawaathiri kwa sababu wachezaji bado ni wageni, hawajajuana. Kila mmoja anatakiwa kumsoma mwenzake zaidi ya mara moja. Sasa hivi sasa ni kwenye kiwanja cha mazoezi ndio wanafanya hivyo, lakini katika zile tough game bado hawajapata hiyo composure, hawajapata huu mwelewano wa kusema kwamba yes, tunakwenda kwa mpinzani wetu tukiwa tuko imara na tunahitaji matokeo.
Yeah.
Labda baada ya wakipata ushindi inaweza ikawatengenezea confidence vingine, na hivyo inaweza ikawafanya wakavunjika mioyo zaidi na kuwafanya kuona Esperance ni mlima mkubwa sana kuuvuka.
Yeah.
Ila wakipata ushindi mechi ya kesho dhidi ya Mashujaa, japo Mashujaa pia hawatakuja kwa udogo, watatoa tough game kutengeneza pia brand yao. Na Simba sasa wanatakiwa mechi ya kesho kupata ushindi. Wakipata ushindi hiyo itawarotate kupata kitu bora na kuwatengenezea confidence kuelekea mchezo wao marudiano.
Bana, shukrani sana. Na tulikuwa tunatazama kwa uzuri kabisa, hasa tumeangazia mchezo wa Simba dhidi ya Mashujaa, mchezo wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara utakaopigwa kesho katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni.
Asante sana.
Lakini nikukumbushe kwamba kwa upande wa Yanga ndio hivyo, baada ya kucheza mchezo wao wa jana dhidi ya timu ya Dodoma Jiji, wamesafiri kuelekea zao Zanzibar katika maandalizi ya mchezo unaokuja dhidi ya National Al Ahly ya Klabu Bingwa barani Afrika. Lakini mnyama akishamaliza mchezo wake dhidi ya Mashujaa naye atafanya maandalizi mapema mno. Uzuri hatasafiri bali atasogea tu katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuwakaribisha Esperance de Tunis siku ya Jumapili. Mambo yatakuwaje? Swala kusubiri kuweza kuona vitu vyote hivi vikifanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumapili, lakini hata uwanja wa New Amaan Complex kwa upande wa Yanga siku ya Jumamosi. Kufikia hapo ni tamati ya Sport Kick ya siku ya hii leo nzuri kabisa. Kwa niaba ya mwenzangu Damian Haule ambaye ni mchambuzi wa masuala ya soka, mimi ni Charles Fabian. Ametufanya tuonekane hivi, namzungumzia nyuma ya kamera ni Nathan Majani. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.